Lijue tatizo la kukosa hedhi na namna ambavyo utaweza kukabiliana nalo. Ni kwa wanawake hii, na karibuni sana, na hii ni Habari Extra. Tunaweka mambo haya ili tuweze kujifunza na kutoka katika changamoto mbalimbali. Ni dhahiri kuwa kukosa au kutopata hedhi kabisa ni tatizo linalowapata wanawake wengi. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata elimu mbalimbali. Karibu. Kwa siku za hivi karibuni na kutokana na maswali mengi sana ya wafuatiliaji ambao leo nimeona nieleze ni nini hasa tatizo hili. Kwanza kabisa ifahamike kuwa kukosa hedhi ni tatizo la kiafya, hata kama lisiambatane na maumivu yoyote, lakini mwanamke hapaswi kulifumbia macho tatizo hili. Nasema hivi kwa sababu kibiolojia hedhi ya kila mwezi ni mchakato unaojiendesha wenyewe ndani ya mwili wa ushirikiano wa mfumo wa homoni na mfumo wa uzazi pasipo ridhaa mwanamke mwenyewe. Hivyo endapo mwanamke atashindwa kupata hedhi kikamilifu ni ishara kuwa na tatizo aidha kwenye mfumo wa homoni au mfumo wa uzazi kwa ujumla wake, ambapo kunasababishwa na matatizo mengine kama nitakayoeleza. Tatizo hili kitaalamu linaitwa amenorrhea. Hii amenorrhea hii hutokea pale ambapo mwanamke anakosa kuona mzunguko wa hedhi kuanzia mwezi mmoja na kuendelea. Hivyo kwa mwanamke ambaye pia amekosa hedhi kwa miezi mitatu mfululizo na kwa wasichana kuanzia miaka 15 na 18 ambao nao pia hawajaona mizunguko yao hedhi wapo kwenye kundi hili. Sababu kubwa kukosa hedhi ambayo wengi tumezoea ni ujauzito. Kwa tafsiri ya kawaida, ujauzito ndio sababu ya asili ya kukosa hedhi. Kisayansi, mwanamke hapati hedhi kabisa kwa kipindi chote cha ujauzito wake. Lakini tofauti na ujauzito, sababu nyingine ni pamoja na matatizo ya kiafya yanayojitokeza kwenye via vya uzazi na mfumo wa uzazi kwa ujumla na kwenye mfumo unaoratibu homoni mwilini, na ni muhimu kuwaona wahudumu wa afya ili kuchunguza matatizo haya. Ni zipi hasa sababu zinazochangia tatizo hili? Wanawake wengi sana wamekuwa na swali hili, na tatizo la kutopata hedhi linatokea kwa sababu tofauti tofauti, baadhi yakisababishwa na aina fulani ya maisha ya mwanamke mwenyewe kwa kutumia aina fulani ya madawa, lakini pia uwepo wa matatizo mengine ya kiafya pia yanachangia sana. Kwanza kabisa, tatizo hili husababishwa na sababu za asili. Mwanamke anaweza kujikuta anakosa hedhi kutokana na sababu za asili kama vile ujauzito, mwanamke kufikia umri wa kupoteza uwezo wa kuzaa kutokana na sababu za kiumri, lakini imethibitika hata kunyonyesha pia kunasababisha tatizo hili, japo ni kwa wanawake wachache sana. Sababu nyingine ni matumizi ya baadhi ya njia za uzazi wa mpango, mathalan ni matumizi ya vidonge vya uzazi wa mpango yanachangia kwa kiasi kikubwa sana kuharibu utendaji kazi wa mfumo wa homoni na kusababisha kukosa hedhi. Hivyo ni kawaida sana kwa baadhi ya wanawake wanaotumia vidonge kama njia ya kupanga uzazi kukosa hedhi kwa kipindi fulani. Hata baada ya kuachia kutumia vidonge hivyo, wanaweza kuchukua muda fulani ndipo wanaendelea kupata hedhi. Baadhi ya matumizi ya dawa kwa ajili ya tiba ya magonjwa mengine pia yanachangia tatizo hili, yanachangia. Aina fulani ya madawa yamethibitika kuwa na uwezo wa kuvuruga mfumo wa homoni na kusababisha kukosa hedhi kwa kipindi fulani. Dawa hizi ni pamoja na dawa za magonjwa ya akili, saratani, sonoma, dawa za shinikizo la damu na dawa za allergy. Hivyo ni kawaida kwa mwanamke aliye kwenye moja ya tiba hizi kukosa hedhi. Lakini pia matatizo machache yanayojitokeza kwenye mfumo wa uzazi wenyewe pia yanachangia. Wakati mwingine ndani yanaota makovu ambayo yamejitokeza, yani wakati mwingine ndani yanaota makovu ambayo yanajitokeza baada ya kufanyiwa upasuaji au tiba ya aina yoyote ili kuondoa viumbe ama vimbe, ili kuondoa vimbe zilizojitokeza kwenye mfuko wa uzazi. Sababu za kimuundo wa via vya uzazi pia zinachangia. Mathalan kwa wanawake ambaye mlango wake wa kizazi ni mdogo na hauwezi kufunguka kuruhusu kutoka kwa damu, japo tatizo hili ni nadra sana kutokea. Kwa leo tuishie hapo, na nafikiri umefahamu sababu kadhaa. Wiki ijayo tutakuja, ama siku zijazo tutakuja na tiba ya kulitibu tatizo hili. Hii ni Habari Extra. Usiache kusubscribe endapo tu tutakuwekea ili uweze kupata tiba hiyo.